Tunazungumzia fasihi, tunaangalia masuala ya fasihi, na katika fasihi usiniulize mbona mimi nimependelea upande wa fasihi, kwa maana upande wa sarufi huwa pale tumbo joto hapo ni mara ngapi kweli nalazimika kutafuta kila kitu, lakini hapa tunazungumza kwa ile wanaita Waingereza ama wale watu ambaye wamebobea katika masuala ya kimombo wanasema free range. Yeah, we are the free range animal. Hapa tunaweza tukasema kitu na mwalimu kama kawaida katika sehemu hii, mwalimu Brian Witkins, bingwa ambaye ametufaa kwa miaka mingi sana na atazidi kutufaa. Na wewe mwanafunzi ambaye uko pale nje unafaa kumshukuru sana, kwa maana huyu ni mwalimu ambaye anachukua muda wake sana kuhakikisha kwamba wakati anaangazia masomo haya ama sehemu hii anaangazia pakubwa ili kukufaa. Lakini kuna kitu kimoja alituambia kwamba kitu ambacho yeye hawezi kukufunza wewe mwanafunzi ama kutumia muda wake kukuelekeza ni kuwa eti akufunze mbinu za lugha, hapo hawezi. Sasa kwa hiyo katika uchambuzi wetu wa muda mrefu, mara sio moja tutakuwa tunaepuka ile sehemu ya mbinu za lugha, kwa maana nasema mbona nije nifundishe kitu ambayo mwanafunzi umefunzwa tangu ulipokuwa primary level hadi ukafikia wakati huu, haiwezekani. Hujambo sana mwalimu.
Si jambo Iran.
Inasemekana kwamba ulitoa matamshi hayo kwa maana ulijiona wewe ni mwalimu ambaye umesoma, una cheti chako, umepanda sana. Sasa hawa wadogo wa chini hawawezi wakakupa mawaidha yoyote.
Ni kupigwa vita. Napigwa vita kila sehemu. Hata karibu wananipatia ule wimbo.
Wanataka kukuongeza ule wimbo.
Ule wimbo usiuimbe.
Simbi.
Usiuimbe, kuna jamaa wanaweza kukubeba. Unapata studioni hapa umepotea tu. Kuna mtu anasema unaweza kuwa unatembea tu alafu unasikia ni kama uko ndani ya gunia sehemu fulani.
Wanasema
Umefikaje kule kwenye gunia sehemu fulani?
Wanasema kuna mwalimu ambaye haambiliki, hasemezeki.
Tu.
Nenda kumtafuta, ameandika kwenye mawe.
Nenda kumtafuta huyo jamaa. Mtafute na msimuache. Na wanatuma watu ambao wao sijui wamekula nini wale jamaa.
Hakujua kumbe na alishangaa kuchukua kwa hapa kwetu tatu.
Nakumbuka. Kaingia mwisho kabisa.
Hakuamini kwamba nilikuwa
Serikali itapambana na wewe ana kwa ana siku zote. Ndivyo ndo serikali inafanya kazi. Kwa hivyo usitarajie kwamba serikali itakuja kubembeleze asijui nini. Wale wanajua kufuata kitu kimoja, sheria na amri.
Lazima.
Na pengine mara nyingine pia wafuate sheria. Wanatumia amri peke yake. Kwa hivyo amri inasema nini? Hata kama sheria haisemi hivyo, amri inasema nini?
Tukisema ni
Wakati mwingi ni amri inatumika.
Wakati mwingi ni amri inatumika, wanakuwa wamesahau.
Naam.
Na mtazamaji, huyu swaibu wangu, tukianza kuzungumzia masuala mengine, kabla tuanze kula chamcha, atakuwa tayari ametoa kiatu kimoja na atakuwa anapiga nduru, kwa maana atakuwa anafinywa sehemu fulani.
Sehemu fulani.
Na yeye anapenda kusema ambazo zitakuwa ni za kienyeji. Tunazungumzia masuala yako maana
Mawili ya kienyeji.
yako mawili ya kienyeji.
Jamani.
Saa tamu sana.
Naam.
Masuala ya fasihi wa hivi lazima kuwe na utani. Walisema fasihi ni kioo cha jamii, na hapa ndipo tunajitazama kwenye kioo. Katika tumeanza hivi kwa maana hadithi ambayo tunafaa kuichambua leo ni tuko katika mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine, na hapa tunaangalia kifo cha Suluhu. Tumeweza kuzungumzia masuala mbili tatu ya kisiasa siasa, kwa maana ni hadithi ya kisiasa vile vile ina siasa ndani yake. Mwalimu, Leo kwa maana ni uchambuzi, hatutasoma, hatuonyeshi kusoma, lakini tunaanza na mtiririko. Mwalimu wetu, tunapisha njia kwako mtiririko.
Nilisema kauli fulani hapa watu wakashtuka siku moja.
Naam.
Lakini tutarudia tu. Nilikuwa naambia watu kwamba nadhani alikuwa ni Billy. So nikamwambia Billy, sijui kama alisoma. Unajua mambo ya chuo kikuu ina mambo, na naambia wazazi kwamba tafadhali na warai, iwapo una mwanafunzi katika chuo kikuu, mtumie pesa za matumizi. Haswa mtoto wa kike, mtumie pesa za matumizi. Kwanza watoto wa kike, usipomtumia pesa za matumizi atazipata, lakini njia atakazotumia kupata hizo pesa usiulize. Kwa hivyo wewe unaona tu mtoto wako wa kike umtumie hela, lakini kila wakati ameng'ara, anavalia nguo nadhifu, yuaishi maisha mazuri, anakula chakula kitamu, wewe unamtumia shilingi 200 baada ya wiki tatu. Alafu wewe unaona tu kwamba kila kitu kiko sawa, hujiulizi hivi yuaishi vipi? Yuaishi Nairobi, mtaa wa kifahari, ana nyumba nzuri, anatengeneza nywele kila wakati, anakula vizuri, nguo zake za furahisha. Alafu mzazi anasema this is my daughter.
Na vile vile pia wanasema kuna wazazi wengine hadi wanawaomba sasa yule mwanafunzi hela.
Naam. Naam. Mimi nilishangaa sana. Kuna mtu alikuwa anasema, unajua sijaamini mpaka leo kwamba mzazi anampigia simu anamwambia jamani tutumie kitu leo kama analala njaa. Mwanafunzi wa chuo kikuu.
Samani, unajua kwamba huwezi elewa, kwa maana hata wewe mahali ulipoanguka kaka, nasikia ulianguka kwa ile ambayo kwa Kiingereza wanaita the silver platter, hasa huwezi ukaelewa. Endelea.
Sasa kifo cha Suluhu, tunaposema tu kuna kifo na kuna suluhu. Suluhu ni mtu, suluhu pia inaweza kuwa ni jibu la tatizo fulani. Kwa hivyo kifo tunajua sisi wote vifo, binadamu arudi kwenye mavumbi alivyosema Mwenyezi Mungu. Alafu suluhu tumesema inaweza kuwa ni jina la mtu anaitwa Suluhu. Ni kama kuna watu wanaitwa Matatizo. Alafu pia kuna Suluhu kama mtu, jina la mtu. Hata jirani yetu hapa mama anaitwa Suluhu. Kuna muda fulani niliona gazeti fulani, jere sitaji jina, iliandika Tanzania yapata suluhu baada ya pombe.
Suluhu.
Tukashangaa, jamani, kumbe walikuwa wanarejelea maneno ya fasihi, mchezo wa maneno tu.
Jamani. Na vile vile pia hata ile neno suluhu, ukiambiwa kwamba upande ule mwingine pia anatumia suluhu ya kifo sana kutoa suluhu.
Naam.
Lakini sitasema ni mimi.
Naam.
Endelea.
Kabisa. Kwa hivyo Natasha na Abigail ndio wahusika pale, si wakuu wote, lakini ni mmoja kati ya wahusika. Mhusika mkuu kabisa pengine ni Abigail, kisha kuna Suluhu, kuna Suluhu wawili, kuna bwana Suluhu na kuna Bi Suluhu. Wajua hili swala la ukiwa umeoa na ubavu wako anatumia jina lako ili kama wewe unaitwa kama Mugaisi kwa mfano, anaitwa Bi Mugaisi.
Alikataa.
Alikata.
Alisema hapana.
Ni kama hilo jina linatisha pengine. Mara nyingi huwa wanakubali sana kwa sababu wanataka akipita sehemu fulani akitajwa anajua kuna amekumiliki. Kwa hivyo mara nyingi ukikataa unaangalia jina lako. Inaweza kuwa jina lina kera kera hivi, lakini huwa mara nyingi wanataka hilo jina sana. Sijui kwa kwanza wengine huwa wanataka mpaka kitambulisho kile kibadilishwe. Jina lake, jina la mumewe angali lijitokeze pale.
Wangu hakukerwa na jina, alikerwa na masaibu ambaye ninayo, akasema pengine haya atanifuata bwana.
Basi masaibu ya ndugu Iran.
Kama ile anasema ni ya Kakajero, hasa mimi niko kule.
Naam.
Yaani utofauti wangu na Kakajero ilikuwa ni jina tu.
Mpo kabisa mnaenda.
Tupo hapa. Sisi sote ni giza tu.
Sasa Abigail na Natasha ni wanafunzi katika chuo kikuu wote wawili. Wanaishi pamoja kwa sababu ya kujimudu, namna ambavyo wanatafuta namna ya kujikimu kimaisha kwa sababu ya umaskini. Mara nyingi utapata watu wanaishi pamoja, watu wawili wanajiunga pamoja, wanatafuta chumba kimoja kisha wanaishi pale. Kisa na maana wanataka wadhibiti kodi na vile vile wawe na ile tunaita pool resources, kwamba mtafute namna ya kujimudu nyinyi wote wawili. Mkiwa wawili inakuwa ni rahisi kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo ni mara nyingi katika chuo kikuu utapata wanafunzi wengi ambao hawajiwezi, huwa wanaishi hata watu watatu kwenye chumba kimoja, wanne na kadhalika, inategemea na jinsi ambavyo watakuwa wameelewana pale.
Chumba kimoja na.
Kwa hivyo Abigail ni mwandani wa Natasha, ni marafiki ambao wapo karibu sana. Na pengine nilikuwa naambia watu, pengine urafiki wao vile vile umechangiwa na licha hali ya kwamba ni maskini wote. Nilikuwa naambia watu kwamba tajiri hawezi kuwa rafiki ya maskini.
Na hata pia maskini hawezi kuwa rafiki ya tajiri.
Hawezi kuwa rafiki ya tajiri. Kwa hivyo utajiri wako unaweza ukakuleta pamoja na mtu ambaye mnaendana. Waona sasa? Na umaskini wako vile vile unaweza ukakuletea watu ambao wanafanana kama wewe. Ndio muishi katika umaskini na ufukara. Muendeleze maudhui ya ufukara Pamoja, msianze
Yaani tunasemekana kwamba nyote mnajikuta mnatengeneza jamii yenu ya maskini.
jamii, naam, jamii umaskini. Kwa hivyo muishi kule kwenye umaskini. Mtu mwingine anasikia juzi alitusi mtu akasema hawajasoma. Sasa watu ambao hawajasoma pia wanaishi wanakaa pamoja katika dunia yao kule tofauti.
Mfano mbaya sana kaka, lakini endelea.
Lakini sasa mimi si vile kuna mtu kwamba alisema nyinyi watu ambao hamjasoma kaeni kule, msikuje karibu na sisi.
Yule mtu yani alipo yeye bora tayari chenye akiona mahali hajatajwa anaona ametajwa.
Naam.
Sasa ametajwa hata kama hajatajwa.
Anaona ametaja hata hajataja. Lakini si tuna nini, si uliniambia kampuni ina wakili.
Wetu lakini wa kampuni ni wakili wa kampuni, sio wenye waliko ndani ya kampuni.
Na mimi pia sasa nazungumza. Lakini
Hapo pale ndio kuna tabu.
nazungumza, tunazungumzia kwenye kampuni. Hata tupo hewani kwa kampuni sasa.
Na kwa mawakili wa kampuni tunaomba kwamba maneno yake ni yake tu.
Hapa.
Akifinywa
Msiwe hivyo jamani. Tunataka tulete suluhu. Kifo cha Suluhu.
cha Suluhu
Lakini hata nikifa, almradi kifo changu ni cha suluhu. Tatizo. Kwa hivyo Natasha na Abigail wapo chuo kikuu, wamesoma chuo kikuu, matatizo yapo chuo kikuu, na nilikuwa nimesema kwamba ni mambo ya kawaida kwamba chuo kikuu kuna mambo mengi. Unaishi kama mtu ambaye anafanya kazi japo hauna kazi. Unafaa kula, unafaa kuishi. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya matatizo. Hata wakati mwingine unaweza ambiwa matatizo ambayo yanakumba wanafunzi wa chuo kikuu. Kwa sababu imejitokeza. Mbona wanaishi pamoja umaskini?
Umaskini
Wanatafuta namna ya kutafuta pesa, wanafanya ukahaba. Kitu kingine ambacho wanafanya vile vile ambacho tutaona hapo mbele kwamba kando na ukahaba wanajaribu kuwalaghai watu vile vile, kwa sababu ukienda utafute njia kama tutaona pale mbele kuna ulaghai unajitokeza na kadhalika. Sasa wakati mmoja tukianza kitabu, Abigail anakuwa anazungumza na Natasha. Anaambia Natasha kwamba yeye anavyoona ni kwamba atazidi tu kuwanyonya wanaume kwa sababu hana budi kuendelea maisha, alimradi hakuitia bahari hii chumvi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba pesa zake Abigail na si yeye peke yake, wote wawili wale Natasha na Abigail, pesa zao kwa kiwango kikubwa na unyanyasaji.
zinatoka kwa unyanyasaji.
Wanasema kwamba wataendelea kuwa kupe. Kwa sababu gani? Wanuna wao kama sasa Abigail, wanuna wake, watoto wake wale watoto wale wadogo wanamtegemea kwa masomo na vile vile babake anamtegemea. Kwa hivyo mimi unaona
Katika ile hali ambayo tulikuwa tumezungumzia kwamba kuna wanafunzi ambao wanataabika, ila inawabidi umsukumo umewapelekea kwamba hadi waangalie nyuma kwa wale ambao waliachwa,
tayari Naam. Unajua ukiwa mtoto wa mbele, unaona watoto wengine wako kule nyuma, unajaribu tunawaangalia. Angalau wakati mwingine chakula nyumbani ni matatizo, karo vile vile ni matatizo. Kwa hivyo vitu vyote vilikuwa vinakumba nani? Akina Abigail. Sasa Abigail leo amekuwa na Suluhu. Pia kuna Suluhu endelea kuwanyonya wanaume. Kwa hivyo wana mahusiano na watu ambao tayari ni wapo kwenye ndoa kihalali, lakini sasa hao ndio wanafanya usuhuba na nani? Jamaa mmoja anaitwa Bwana Suluhu. Bwana Suluhu. Sasa ajabu ni kwamba Bwana Suluhu hana mahusiano na Abigail.
kuonesha uhalali ule wa ndoa.
Lakini katika mtihani ukitaka kuwatofautisha mara mbili. Pale tunahusika, tunafunza Bwana Suluhu ambaye kwenye mtihani hatatueleza kitofauti kina
Tukisema tu Suluhu,
na
kuna uwezekano mwalimu pengine Suluhu ambaye tunazungumza naye ni bibi ama pale ndio ndipo tutasema kwamba umempa mayai mawili ya kienyeji, kwa maana nyingine ni Bi Suluhu au ni Bwana Suluhu.
kinaweza msaidia mwanafunzi pale iwapo huyu mwanafunzi hata kama tunazungumzia Suluhu yule mbunge, Na aseme Suluhu, huenda ataponea akapata alama. Hiyo itafanyika tu iwapo mhusika ambaye anarejelea ni Suluhu. Akisema Suluhu kwa maana ya mbunge yule, anaweza akapata. Lakini kama ni Bisuluhu, lazima ataje Bisuluhu. Asipotaja Bisuluhu yake atakuwa amekwisha. Kwa hivyo lazima mwanafunzi aelewe kwamba unapozungumzia hao wahusika, na mimi wanaambia wanafunzi, huwezi ukajua wakati mwingine kusahihisha na maneno. Wanaweza wakasema yeyote ambaye anasema tu Suluhu asipewe alama. Sasa usiseme tu kwamba Suluhu pia atakuwa tu ni mbunge yule, kwa hivyo acha niandike. Zoea tu kutumia Bwana Suluhu, Bi Suluhu.
Nabii Suluhu.
Kwenye hadithi hii zungumzia Bwana Suluhu, Bi Suluhu, Bwana Suluhu, Bi Suluhu, kwa sababu hata barua ile iliyoandikwa ni barua ya Bi Suluhu ambayo tunaona pale mbele kwake Bwana Suluhu, na katika kitabu ametaja Bi Suluhu, Bwana Suluhu, Bi Suluhu, Bwana Suluhu. Kwa hivyo lazima utueleze, tuone utofauti kwamba unazungumzia mhusika yupi haswa.
Naam.
Naam. Sasa Bi Suluhu ni mkewe Bwana Suluhu, lakini majina mengine hata pia yanatishatisha hivi. Hawa watu walianza pamoja chini kwenye umaskini, na ndio maana naambia madada zetu, ili swala la kuambia watu, na wazazi wengine wanadanganya watoto, wanawaambia let us just start somewhere, mapenzi ndio kitu cha kimsingi, tutajiendeleza tu, usijali, bora Mungu yupo katika ndoa yenu na amewaonekania, mambo yatakuwa sawa. Kuna vitu vingine pia tuache kudanganya watu. Wajua hawa watu walikuwa kwenye ufukara wote, kwa hivyo huu maskini pia wanauendeleza kabisa. Wamekuwa kwenye mahusiano yale wakiwa maskini, na ndio pia tunafaa tujiulize, ili swala la kupigia wanasiasa maskini kura pia inafaa tuanze kuliangazia katika jamii, kwa sababu hawa watu wakifika kule wanaanza kuwafilisi watu, wanaanza kuwanyanyasa watu na kuanza kujilimbikizia mali, kwa sababu wamefika katika, ni kama umetoka kwenye jehanamu ukaingia mbinguni kwake Yesu Kristo. Maisha ni tofauti kabisa. Huwezi taka tena kurudi kule. Kwa hivyo na tumeona hata katika nchi hii na nchi za Kiafrika, mbona baadhi ya viongozi wanajiendeleza sana, wanachukua pesa nyingi sana za serikali. Kwa sababu gani? Na wana mshahara? Ni kwa sababu wanataka pia wafikie viwango vya kuwa na pesa, wawe kama familia zingine ambazo tunajua Kenya hii. Wanataka wajiendeleze zaidi, wanasahau kwamba hao, kumbuka, walianza chini kwa umaskini. Na wale hizo familia ambazo wanarejelea ni familia ambazo zimekuwa kwenye uongozi kwa muda mrefu, tangu tukipata uhuru tayari walikuwa kwenye uongozi. Sasa hauwezi ukasema kwamba kuna familia yote ambayo itachipuka ambayo itakuwa na kiwango sawa na zile familia. Sasa wakijaribu kufanya huo ubabe ndiposa wafikie zile familia, watu ndio wanaumia, kwa sababu rasilimali za watu zinapotea, wanafuja mali na wanaiba. Sasa Suluhu anafanya kazi ya kuuza makaa na mkewe Bi Suluhu anatafuta njia ya kukuwa mbunge. Baada ya kutafuta njia ya kuwa mbunge, anaanza kimchezo mchezo tu kwamba anatafuta ubunge, kiti cha ubunge. Jamaa fulani tu Bwana Mambo anamkopesha pesa. Alipokopeshwa pesa sasa akaanza kutafuta kura. Kwa bahati nzuri anapata kazi hii ya ubunge. Baada ya kupata kazi ya ubunge, kumbuka ametumia pesa nyingi ambazo zote zilikuwa zake. Sasa ikawa lazima atafute njia ya kurudisha hizi pesa ambazo tutaona kule mbele ni nini kilitokea. Sasa Abigail na Natasha, Abigail ni kimada wa Bwana Suluhu. Yeye na Bwana Suluhu huwa pamoja kabisa. Japo kwamba Bwana Suluhu tumesema ana wake wengine, kwa mabinti wengine, wale si wanawake, sasa wale ni wasichana. Kwa hivyo ana mabinti wengine na wote bado ni wa chuo kikuu. Sasa wakati huu akizungumza Natasha na Abigail, wazo linamjia Natasha, anaamua kumshauri Abigail. Anamwambia iwapo unaenda kukutana na Bwana Suluhu na nina njama, nataka nikupatie dawa. Utatia dawa kwenye kinywaji, umpe Bwana Suluhu. Akisha kunywa atapoteza fahamu. Baada ya pale sasa unaweza ukalipiza kisasi. Sasa swali ni je, kisasi kipi tunalipa? Hamna mtu amebaka mtu hapa. Hamna mtu amelazimisha mtu hapa kutumika vibaya. Wewe mwenyewe umeingia kwenye mahusiano, ndio unatuambia tukianza utaendelea kuwanyonya wanaume.
Na unasisitiza kabisa kwamba sio wewe haukutumika kuweka bahari chumvi.
Naam. Naam, bahari chumvi. Sasa inakuwaje leo hii unasema eti wewe unataka kulipiza kisasi kwamba unatumika vibaya? Unatumikaje vibaya wakati wewe mwenyewe unawatafuta wale wanaume ndiposa upewe pesa?
Kinaya kabisa.
Ni kinaya, kwa sababu Natasha anamwambia Abigail kwamba aende alipize kisasi, avune kuwili. Kisasi kipi kinalipwa? Kwa sababu eti amemtumia kwa muda mrefu. Amemtumia vipi wakati yeye mwenyewe amekuwa akijipeleka pale na vile vile amekuwa akifaidi?
Amekubali.
Anafaidi kwa sababu gani? Anapewa pesa.
Lakini ile wazo,
Na ndio maana akasema atazidi kuwa kupe.
naam, yeye anataka kuwa kupe wanaume.
Ni kunyonya
Tena si kunyonya mtu yeyote tu, mwanaume.
Mwanamke.
Tena si mwanaume, wana. Kwa hivyo yeye pia si kama pengine hata ana Bwana Suluhu peke yake. Yeye anatafuta bora apate pesa. Sasa ushauri anaotoa Natasha kwake Abigail si ushauri mzuri. Kwa hivyo naambia pia pale tunaangalia uhusiano. Je, rafiki zako ni watu wa aina gani? Baadhi yetu sisi wa Kenya na wananchi na jamii kiujumla tumepotoshwa kwa sababu ya zile ride tunazopewa na nini na rafiki zetu ama watu wa karibu na sisi. Unakuwa na tatizo lako, unaenda kwa mtu akusaidie kutafuta suluhu, kitu ambacho anakuambia ni kitu ambacho kitakuangamiza wewe mwenyewe. Kwa hivyo anapanga, kuna muda fulani wanafaa kukutana na nani? Na Bwana Suluhu. Abigail wanakutana katika chumba fulani cha hoteli. Tunaambiwa kwamba chumba hicho hakikuwa kigeni sana kwa Abigail.
Kimetumika
Na naam, kumaanisha huwa wanakutana hapo si mara moja, si mara mbili. Kwa hivyo wakawa pale. Wanasema huyu jamaa akavua vya kuvuliwa. Alianza na koti kwanza akalivua, kisha akavua vya kuvuliwa. Lakini Abigail akampeleka taratibu. Nasikia vijana wanasema kimtaratara. Sijui kama ni neno la Kiswahili la kimtamta, sijui inamaanisha nini, lakini wanaona vijana wakisema sana kupelekwa sijui na rieng, sijui na vitu gani. Sasa Abigail akampanga, akamwambia tulia. Ile sharubati au juisi ilivyokuwa inaletwa, akaenda yeye mwenyewe kuileta. Akaangalia kwenye kanchiri. Na maswala wanawake pia wanatumia sehemu zao za mwili vibaya. Anaficha sumu. Anaficha sumu kwenye chuchu.
Kaka, najua unataka nizungumzie hapo lakini sitaweza zungumzia. Naomba tu wewe uendelee. Najua unajaribu kunishinikiza na kunisukuma ila sitasema.
Lakini unajua sumu aliitoa wapi? Mwandishi anasema alitoa kwenye kanchiri, akaitia pale. Kwanza alimwambia unasaga kabisa. Maelekezo aliyopewa ibilisi fulani yule alimpatia maelekezo, akamwambia utasaga iwe nyororo kabisa, kisha baada ya pale uitie.
Nyororo kabisa.
Akisha umeitia kwenye, na mara hii umnyweshe wewe mwenyewe kuonyesha kwamba ishara ya mapenzi, yani kukua, inasema kukua na uhakika kama amekunywa. Mara nyingi ukiona mapenzi yanaongezeka ongezeka na kidoshodosho wako pia piga hesabu zako.
Anaweza kupa sumu ambaye imechemka.
Anaweza kupa supu. Hajawahi kukunywesha, lakini yeye ni mzuri sana, amemwaga juisi, yeye ndiye anakuja anakuambia cheers, ninywesha na mimi nikunyweshe.
Balaa.
Yatosha tena, ongeza nyingine. Anahakikisha, anataka tu ahakikishe kwamba hii ndio, anahakikisha kwamba ni hii nimeweka sumu.
Kama umemeza
Kwa hivyo nina uhakika ni hii. Nataka kuhakikisha je, amekunywa ama hajakunywa. Kwa hivyo ilikuwa ni hakikisha mnyweshe, lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba amekunywa. Na baada ya kunywa akazirai, akampoteza fahamu. Abigail alikuwa na kisu mkononi, akawa anataka kummaliza, lakini akasema kabla hajamaliza, wacha ampore anga ndipo awe amevuna kwote, kwamba amelipiza kisasi kwa kutumika. Na utajiuliza mtazamaji, kutumika na nani?
na nani?
Kisha baada ya pale kisasi kipi?
Unalipiza kisasi
Kwa sababu kuna mambo mengine yatatokea ambayo tutazungumzia yenye hayakuwa pale, ndio kisasi kinafaa kuwa kulingana na ukweli wa mambo, lakini Abigail kufikia sasa hajui ukweli wa mambo.
hajui ukweli.
Kwa hivyo hakuna kisasi alikuwa anataka kulipisha. Baada ya pale akachukua akaangalia mfukoni mwa nguo, akapata pale kulikuwa na kibeti. Pale ndani ya kibeti baada ya kuzirai, naam, na Bwana Suluhu amezirai.
Na haya yote ni baada ya kumnywesha Bwana Suluhu, kwa sababu Bwana Suluhu
Wale wanasema kwa Kiingereza knockout kabisa, hayupo kabisa yeye. Amezirai kabisa, amepoteza fahamu. Kuangalia pale, kisa kumbuka lengo lake la kuangalia ni kutafuta nini? Pesa. Kwa sababu anajua huyu ni mbunge ya naam, kumpora.
pesa. Juu lengo ilikuwa ni kumpora.
Lakini alisikitika kwa sababu mbunge ni kama wabunge hawatembei na pesa. Kulikuwa na noti machache pale ndani, lakini naam, 200 mbili, na pale ndani lile bunda lilikuwa nakaa ni kama pesa zimejaa pale ndani, kwa ni karatasi.
Na yote inasema noti za shilingi 200
Sasa akawa na shauku ya kujua mbona mbunge anatembea na karatasi, mbona asitumie na pesa, tembea na 200 200 alafu na karatasi.
Na tena sio karatasi moja.
Naam, ni mabunda ya karatasi yalikuwa pale ndani, akazichomoa chomoa, lakini moja kati ya zile karatasi ilikuwa ni barua.
Na ikawa mwandishi anatuambia ikawa inasomeka.
Nawa ikawa yanasomeka. Sasa akaamua kuisoma. Ni mkewe sasa Suluhu amemwandikia Bwana Suluhu barua. Kumbuka hii barua ina siri nyingi sana. Kulingana na aliandika barua, anajua kwamba mtu anafaa kusoma barua ni nani?
Ni bwanake Bwana Suluhu.
Ni Bwana Suluhu. Lakini tunavyozungumza Bwana Suluhu huyu hoi bin Taabani kitandani, Amepoteza ufahamu.
Hajielewi,
Naam, na anayekuwa ameshika barua ile aliyopewa si mwingine ila ni nani? Abigail. Kumbuka kuna siri pale hazifai kujulikana. Sasa barua ile ikaanza. Abigail anasoma barua. Mkewe ameamua kumwandikia barua. Jambo la kwanza anamwandikia barua kwa sababu ni njia tu ambaye angewasiliana naye. Na pale kwenye barua anamshtumu Bwana Suluhu kwa vitu vingi, ikiwemo moja, kutelekeza familia yake. Ana watoto wawili ambao hawashughulikii na wanafaa kwa shule. Kwa hivyo ni mbunge ambaye ametelekeza wajibu wake kama mzazi. Kuna watoto wake wawili hawashughulikii, amewachia mamake ambaye ni mama yao ambaye ni nani? Bi Suluhu. Katika barua ile tunapata vile vile kwamba Bi Suluhu anagonjeka. Anagonjeka ugonjwa ambao madaktari wamesema kwamba umesababishwa na hali anayopitia, kwamba ana shinikizo ama ile tunaita pressure katika Kiingereza, shinikizo la damu, na ugonjwa huu unamwathiri kwa sababu ya matatizo yanayopitia na msongo wa mawazo.
shinikizo la damu
Hali hii inamsababishia yeye kuwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo sijui ndio mnaita depression kwenye Kiingereza ama ni?
ndio hiyo,
Naam. Kwa hivyo huyu mwanamke tayari ni mgonjwa, kisa na maana mumewe ameletea matatizo haya. Mumewe anamwambia akumbuke mahali walitoka, chanzo cha utajiri wao, akumbuke. Akumbuke kwamba waliwahi kuuza makaa kabla hajakuwa mbunge, na vile vile ameteseka na ameanzia chini kabla hajafanya nini, hajakuwa mbunge.
fanikiwa
Na chanzo cha ubunge wake pia anasema kwamba hata waambie watu kwamba chanzo cha ubunge wake ni pesa fulani alizopewa kama mkopo, ili naam anafaa kuzitafuta.
alizopewa na anafaa kurejea
Tena anaendelea anaambia watu kwamba na vile vile chanzo cha umaskini kukithiri katika eneo bunge lako na wananchi kukosa maendeleo ni kwa sababu pesa zao za kustawisha eneo bunge unatumika kulipa nini?
anarejesha,
Deni fulani uliopewa ili kufanya nini? Kufanikisha azma yako ya kisiasa. Vile vile sitawaambia kwamba hata iwapo utumii pesa zao zote kulipa deni, kuna zile zinasalia, lakini wewe na mabinti kula uroda na mabinti ama kula nini raha na mabinti.
unatumika kwa uzinzi
Kwa hivyo akawa anasema kwamba pesa zako ni za anasa, unakula starehe na anasa na watoto wa chuo kikuu.
kwa shule ya namna
Hiyo anasema kwamba hataambia watu, na anasema kwamba atabaki na siri ile, hata akifa hatawaambia mashetani kule peponi kwamba Bwana Suluhu anafanya hayo.
anafanya haya
Vile vile usidhani kwamba nimesahau kuhusu yule binti ambaye ulimpa ujauzito na ukasema nini, ukamhakikishia kwamba ukamtelekeza baada ya kumpatia ujauzito.
ambayo alipachika mimba
Kuna binti mwingine vile vile ambaye alihafili ile kugraduate kabla ya muda wake kufika kwa sababu ya nani? Bwana Suluhu alimsaidia haraka haraka akamaliza shule kwa njia ambazo si za halali.
ya ushirikina na
Amesema hatazungumzia hayo. Vile vile sitamwambia Abigail kwamba ni wewe uliua mamake. Kubwa.
kwa mzozo wa sasa pale ndio unatukumbusha ile kisasi ya kwanza, akisema atalipia kisasi, lakini hatujui kisasi hakiko
Naam. Naam, kisasi, lakini sasa kisasi haikuwa. Kwa hivyo kama ingekuwa kweli Abigail anajua kwamba huyu ndiye alimuua mamake, basi sasa tungesema kwamba ile kisasi anatafuta ipo inajulikana.
mama ni ya
Naam. Kumbuka anajua leo hii kwa njia tuko katika harakati ya kutaka kumuua, ndiye anagundua kwamba mamake, kwamba anasema kwamba kifo cha mamake Abigail kilikuwa kifo ambacho kilitatanisha watu.
oh,
Ukweli haukuwahi julikana. Kuna watu waliomvamia wakamuua, lakini kumbe watu wale walilipwa na mbunge huyu Bwana Suluhu ili wamwangamize mamake Abigail. Kisa na maana, kuna kesi ya ardhi iliyokuwa kotini na mamake Abigail alikuwa na ushahidi wa kutosha wa kumshtaki.
alikuwa na ushahidi
Kwa hivyo ndiposa unajua kwa Kiingereza wanasema kwamba katika masuala mengi hata kwenye siasa huwa anaambia watu nyamaza, kwa sababu wakikataa kunyamaza watakunyamazisha kabisa. Wanasema kwamba watu ambao wameaga dunia huwa wazungumzi, hawapendi sana kuzungumza. Kwa hivyo njia pekee ya kuonyesha kwamba hawatazungumza mtu ama mtu atazungumza ni kummaliza kabisa. Wanasema the dead don't speak. Katika siasa wanasema hiyo ndio kauli kubwa sana ya kisiasa, kwamba iwapo kuna siri ni moja tu, kwamba mtu ambaye ana siri, njia tu ya yeye kutozungumza hiyo siri ni kulala kabisa na kutowahi amuka tena pale alipolala.
halale
Sasa mamake Abigail akamalizwa. Lakini kumbuka Abigail anajua tu mamake aliaga dunia, hakuwahi jua nini kilitokea. Leo hii ninapozungumza yupo na barua anasoma na anapata ujumbe moja kwa moja, ukweli kuhusu Kifo cha mamake ambaye aliuawa kwa kutumiwa watu ambao walikuwa wauaji na aliyetuma. Unajua ukituma watu wa kuwaue mtu fulani, wale si wauaji. Wanasema kwamba walituma. Kwa hivyo aliyeua ni mwenye lengo na nia kutaka kwamba wewe ukufe. Kwa hivyo ukifa hauwezi kusema kwamba wale watu waliokuwa ndio wamekuua. Lengo lao la kuua ni lipi? Walilipwa pengine kuja kukuua. Kwa hivyo muuaji ni yule aliyelipa. Kwa hivyo siku zote tutaanza na yule ambaye alitumanisha. Ile tunasema kwamba aliamrisha uwa. Kwa hivyo naam, yeye alikuwa na nia.
Yeye alikuwa na
Pengine kama angeamrisha ungekuwa wewe ni mzima bado. Si pengine ungekuwa wewe ni mzima. Kwa hivyo Abigail anasoma. Na nilikuwa nauliza wanafunzi darasani wakati wanasoma kwamba iwapo wewe ni Abigail ungefanya nini?
kufanya
Kwa sababu una mtu hapa amelala kitandani ambaye aliamrisha mamako kuuawa. Mamako ambaye alikufa muda mrefu sasa hivi tunavyozungumza, na hujawahi jua ni nini hasa kilitokea.
ndio umepata jawabu sasa.
Ndio unapata jawabu. Na unapata jawabu katika harakati za kutaka kuua huyu mtu bado.
Na ikumbuke na mwanafunzi akumbuke kwamba Abigail akiwa pale alikuwa tayari ana kisu ambayo alinunuliwa na jamaa ambaye anataka kumwangamiza.
Naam. Mkononi. Hajaitu. Naam. Naam. Naam, ilikuwa ni kama zawadi. Na unajua huyu jamaa alikuwa mtu wa kiajabu, alikuwa anapenda kumnunulia zawadi za kiajabu. Maskini, kudhibitisha maskini ni ngumu sana. Alikuwa ananunua zawadi ambazo huyu mwanamke alikuwa anaona ni kama hazimfaidi. Unajua matajiri sijui wanaishi maisha gani. Hao wanaona maua wanathamini na vitu kama hivyo. Maskini anashangaa, si unipatie kitu cha maana. Mbona unanipatia maua?
Kuliko nipe sukuma.
Maua ya kazi gani? Naam. Unanipatia maua, si unipatie angata chakula. Wengi wanaendea chakula. Alafu alikuwa ni mtu wa kujigamba gamba sana. Nasikia alikuwa akisema this an expensive watch nilinunua sijui Dubai. Yaani yeye kujishaua shaua tu pale kila wakati na lakini ni kawaida hao watu ambao wametengeneza pesa mara nyingi watakuwa wanazungumza vitu kama hivyo, hata hadithi zao. Mimi kuna wakati nimekuwa kwenye
Kwenye siasa
si siasa, nilikuwa nyumbani tu na jamaa fulani matajiri na mimi ni maskini.
Lakini ukumbuke kwamba ulisema kwamba hakuna siku masikini watatangamana na matajiri. Masikini watazidi kusalia kuwa na jamii yao masikini. Sasa wewe tajiri na marafiki wale wako wale matajiri.
Hiyo kauli ni kama nitaibadilisha kidogo. Nisema ni kama hiyo kauli nitaibadilisha kidogo, si sana lakini kidogo. Hawa jamaa Hira nakwambia zile hadithi wanapiga, usipokuwa makini sana utatafuta njia hata kushika simu sema wajua ni kawaida. Sasa unajua huyu anachangia, huyu anachangia, wanaendelea. Anasema nilivyokuwa kwenye ndege nikielekea Marekani pale Boston. Nilishtuka, unajua hiyo ndege ilikuwa inaenda sijui ilikuwaje, hewa haikuwa safi sana. Ushaitumia hiyo barabara kutoka Boston ukitoka pale karibu Washington. Hizo ndio hadithi wanapiga.
Wewe tabu.
Sasa unashangaa Washington jamani, Boston. Mimi mahali nimeenda mbali ni Zanzibar hapa. Hapa tu Afrika, nazunguka tu Afrika hapa. Kwa hivyo
Mahali wewe unaelewa kwamba kunawekwa hewa ni kwenye taya, haujajua kwamba ndege pia wanapewa hewa ndani.
na ndege pia unashangaa jamani. Sasa hadithi za matajiri, kusema kweli kwamba ukiwa na keti na matajiri mara nyingi hamtaendana, kwa sababu vitu ambavyo wanazungumza hata hali yao ya maisha mara nyingi haiendani na wewe fukara. Ndio maana wewe utahisi kwamba tu haupo katika daraja hili alikufai hata kidogo, tafuta sehemu nyingine hapa hakukaliki.
Hapa sisi
Kwa hivyo kisu sasa hivi ninavyozungumza kilikuwa pale kitandani kinamkodolea macho, kikao kinamuuliza kama amesahau kilichomleta hapo chumbani. Na nadhani hapo wamehaisha, wanasema kwamba kisu kilikuwa kinamkodolea macho kikiwa kinamuuliza, ni kama kinamuuliza, kana kwamba kinamuuliza iwapo amesahau kilichomleta pale ndani. Kwani una kisu nia yake ilikuwa ni kuua mtu. Sasa tunapozungumza umechanganyikiwa na kuambia vitu ambavyo unapata pale ni vitu vingine vya kiajabu. Sasa kuna chanzo cha kisha kuna vitu vingi amesoma. Kumbuka nia ya Bi Suluhu ilikuwa kumdhalilisha mumewe. Bi Suluhu aliandikiwa barua na anaandika akisema kwenye barua kwamba hataki kuambia watu na ana siri, na anasema hata akifa leo hii hatamwambia mtu yote, hata pale shetani.
yani yeye kwake atamtunzia hizo siri zote
Naam. Naam. Na anasema kwamba yeye bado ni mkewe Bwana Suluhu na hatachoka kuwa mkewe, ila anaona kama hataishi muda mrefu.
na hatachoka.
Sasa kitu ambacho kilibadilisha nia ya Abigail ni kauli fulani kwenye barua ile kwamba iwapo ningetaka kukuua ningekuwa nimekwisha kuua kitambo.
Ningekuwa
Kisa na maana mimi ndo nakupikia.
Na kupikia chai na kupikia chakula. Kwa hivyo iwapo nikutilia sumu ningekuwa nimekuua, lakini hata nikikuua sitakuwa nimeleta suluhu yoyote. Sasa unaona kwamba suluhu inajitokeza pale. Kuna kifo na tena kuna suluhu tena, kwamba ndio ningetaka kukuua ningekuua, lakini hata nikikuua
Hii kifo sio suluhu kwa
naam, suluhu halitakuwepo. Na anamwambia tena kwamba pale kwamba wewe umeniua. Kwa hivyo tayari unashangaa umekufaje na unaandika barua. Wewe ni mzima lakini unasema wewe umeniua.
niona
Kwa hivyo ni mbinu gani ile? Wewe umeniua. Lakini anasema na iwapo kifo changu kitakuwa kifo cha suluhu, basi sitalalamika. Kwa hivyo ni mtu ambaye yuradhi kupitia lolote lile anga, lakini anaona kwamba kuna suluhu inafaa kupatikana. Sasa mtazamaji pia anafaa jiulize, suluhu ipi inatakikana na mbona suluhu inahitajika sana katika hadithi hii? Kwa sababu mbona mkeo aseme kwamba hata akifa almradi kifo chake kiwe ni suluhu? Kwa hivyo inamaanisha mkewe anaona kwamba jamii nzima ile inapitia matatizo. Na ukiangalia vizuri anasema kwamba wananchi bunge wake hawana maendeleo. Kwa hivyo anahukumika, anasema kwamba iwapo hatungetafuta kampeni na mume wangu angekuwa mbunge, pengine angalau hawa wananchi bunge wa hapa wangepata mtu mwingine ama suluhu bora zaidi ambaye ingewasaidia kuendeleza nini maisha yao.
angepata suluhu maisha yao.
Tunapozungumza hawana maendeleo, kisa na maana walipiga kura vibaya. Kwa hivyo suluhu pia inaweza patikana iwapo huyu
Huyu bingwa itabidi arejee nyumbani
arejee nyumbani, amzike na aanze kutunza watoto wake, kwa sababu wale watoto sasa hivi tunavyozungumza amewatelekeza pengine kwa sababu mama yao yupo, na vile vile anamtesa.
na ndiye aanze kutunza watoto. Yupo.
Pengine pia itakuwa suluhu kwake Bwana Suluhu, kwa sababu mbona anakuwa na wanawake wengine na ana mke. Inamaanisha kwamba sasa hivi anazungumza hamthamini mkewe. Sasa itakuwa suluhu kwa Bi Suluhu, kwa Bwana Suluhu pia.
Sasa ile kifo ya mke itakuwa kwa Bwana Suluhu, kwa maana sasa, kwa maana pia tunaelezewa kwamba alikuwa anamwambia Abigail kwamba awe mke wake na pindi tu atakapo mtoa Bi Suluhu.
Sasa hatakuwa na kizingiti. Naam. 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 Kwa hivyo alikuwa anataka sana, ilikuwa fika kiwango alikuwa anataka sana.
Yaani ile kifo ikuwe ni suluhu ya yeye kumpata Abigail.
Naam. Kwa sasa amuoe mtu ambaye anataka.
Naam.
Lakini pia akawa anasema na kwamba akawa ni kama Bi Suluhu mwenyewe alikuwa yuataka sana suluhu ipatikane ndiposa Abigail aishi maisha yake. Kwa sababu alimpea tahadhari kwenye barua. Akamwambia na huyo binti unayemchukua kila wakati, si kwamba sijui Abigail. Yaani anajua mpaka kwamba Bwana Suluhu ana mahusiano na Abigail. Na anajua vizuri kwamba ana mahusiano na mtu ambaye aliua mamake. Lakini akamwambia kwamba iwapo kweli unaweza kuwa hata una ugonjwa mbaya, usimwathiri Abigail.
Simwambukize yule. Naam.
Tayari ushaua mamake. Mwachie huyo mtu jamani maisha yake.
Maisha yake sasa.
Utamuua huyo msichana, utammaliza. Umeshaua mamake, utampatia ugonjwa huyo mwanamke. Achana na yeye. Sasa huyu Bi Suluhu ukimwangalia vizuri ana sifa nyingi. Moja, ana huruma. Pili, amewajibika. Tatu, ni mwenye matumaini maishani. Na ndio maana nilikuwa nataka tuangazie, tumalizie hiyo sehemu ya chini, alafu tuangazie vipengele fulani pale. Mwisho kabisa, baada ya barua ile, Abigail hakumuua Bwana Suluhu. Alimtazama, akataka kumuua, akajiambia hamna haja ya kumuua. Kwa sababu gani hakumuua? Alisema kwamba kifo ambacho kitaleta suluhu si kifo cha kumuua. Kifo cha umaskini, ubaradhuli, unyanyasaji, hivyo ndio tunawacha sehemu ambapo Abigail anakata kishauri kutomuua nani?
Cha kuangamiza.
Suluhu kifo ambacho kilitakikana ndiposa suluhu ipatikane ni umaskini na vile vile sasa mwisho wa siku Suluhu hajaaga dunia.
Kwa hivyo kuna taharuki pia. Kitabu hiki kina taharuki sana. Vile vile hatujui hatma ya Abigail mwenyewe, kwa sababu wanasema hakumuua. Kwa hivyo kama hakumuua na kitu ambacho kilimpeleka pale kumuua, mwisho wa siku alienda wapi?
Nini alienda wapi? Nini
Na Suluhu alipotoka pale nini kilitokea? Je, alimaliza tu kuwa mbunge hivyo? Abigail alifanyaje ndiposa akahakikisha kwamba kuna kifo cha unyanyasaji? Je, watu walikufa kutokana na kunyanyaswa? Aliua uongozi mbaya, aliua mahangaiko ya watu, kwa sababu alisema kwamba kifo cha Suluhu ambacho kileta suluhu ni tulete maendeleo, tusiwe na unyanyasaji na vile vile tusiwe na nini, na uongozi mbaya. Sasa mwisho wa siku tunauliza, je, haya mambo yaliafikiwa ama hayakuafikiwa?
yalifikiwa?
Kwa hiyo kuna taharuki pale. Mkewe hatujui alienda wapi, Suluhu mwenyewe hatujui maisha yake, Abigail hatujui maisha yake, Natasha pia vile vile hatujui maisha yake.
Hatujui maisha yake.
Sasa sisi wote mtu ambaye tunajua maisha yake ni mmoja ambaye alikufa, ambaye aliuawa.
Aliwa yule ndiye tunafahamu.
Naam.
Naam. Mwanafunzi au mfia lugha ambaye zamani kunradhi, unapenda kufuatilizia fasihi, mtiririko wetu tumekamilishia hapa ile mtiririko. Dakika 10 ndio imesalia. Wacha tuone katika dakika 10 tunaweza tukafanya nini.
Naam.
Wacha tuangazie, tumeambiwa kwamba ni kifo cha Suluhu.
Cha Suluhu.
Hapa tuna kifo na vile vile tuna Suluhu.
Kuna Suluhu, naam.
Pengine tumuulize mwalimu anwani hii.
Naam.
Je, tunaweza tukiwa tumepata swali ya kujua anwani pengine mbona tuwe na anwani hii? Tuanze kufikiria vipi jinsi ya kujibu swali hili?
Swali la anwani litakuja kwa njia tofauti. Siku hizi hawakuulizi eti ueleze anwani. Hata ukiulizwa eleza jinsi wahusika mbalimbali wanavyofanikisha suluhu ya matatizo mbalimbali, kurejelea nini?
Kuna sababu kwa maana nimekuuliza hivyo.
Naam.
Sio mara kwanza umetueleza kwamba maswali yale ya moja kwa moja yaliondolewa, lakini nilikuwa nasema pengine kuna yule mwalimu pengine amekaa na akasema leo wacha niweke ufahamu wa anwani.
Naam. Naam, siku hizi hapo kabisa. Majibu ya sasa, majibu yatakuwa yale yale.
Yeah.
Ndio maana nasema kwamba majibu ambayo utakapeana kwenye maswali haya mengine ambayo yameulizwa kitofauti, na vile vile mtakuuliza kwamba eleza ufaafu wa anwani, majibu ni yale yale. Sasa majibu ya ufaafu wa anwani yatakusaidia kujibu maswali mengine mengi. Kwa sababu ufaafu wa anwani unaweza kuja kwa njia hata zaidi ya 3 ama 4. Lakini iwapo ushajua ufaafu wa anwani, basi utakabidhi yale maswali bila tatizo lolote. Mfano, ukiangalia kifo cha Suluhu, angalia sehemu mbili, angalia kifo na angalia Suluhu. Na kifo haimaanishi kwamba mtu anakufa. Hata kile kitendo cha kuwazia kumuua mtu ni kifo.
Alafu kuna ile kitendo ya kwamba umewazia kitu fulani halafu kifeli.
Na.
Kule kukufeli ni kifo, kwa maana tunasema tulifikia hapa mwisho.
Ni kifo kwa sababu
Na pale ndio kifo.
kifo chako kilifika. Mama Abigail kusema jinsi mama kuna mamake kuna Bi Suluhu kusema jinsi ambavyo yeye mwenyewe amekufa ni kifo. Hata kama hajakufa, kwa sababu anazungumza hajakufa.
Hata mfano tu ile kushinikizo tu kidogo, ile tunasema ni kwamba vile Natasha, ile tunasema ilikuwa nini, wazo la Natasha la kumwambia Abigail nenda kamwangamize, na Abigail anafika kule anagairi kuendelea, kumaanisha pale ile wazo la Natasha limekufa, kwa maana halijatimia.
Naam. Naam, kuwazia tu kumuua. Nenda ukamwangamize. Naam. Anafikiria kuhusu naam. Bado ni kifo. Alijatimia. Alijatimia. Naam, alijatimia. Kwa hivyo pale kitu ambacho unaweza fanya ni kwamba majibu yako yatakuwa kijumla tu. Na uhakikishe kwamba tunasema tuna avoid generalization. Epuka maudhui ya kijumla. Andika maudhui ambayo yanaafikiana ama yanaendana na kauli ambayo inajitokeza pale. Usiende ukachukue kifo cha Suluhu kijumla afu uandike maneno kijumla. Ukidondoa zile hoja moja moja itakuwa ni rahisi, na kila hoja na idhibati itakuwa napatia alama. Ukisema Natasha rafiki yake Abigail anapanga mikakati ya Abigail kumuua Bwana Suluhu, mikakati ambayo haitimiki. Kifo cha Suluhu, umemaliza.
Na umeona hiyo hata sio moja kwa moja.
Naam.
Ndio kama vile nilikuwa nakwambia, tulikuwa tupekee tunazungumza pale awali nikisema hata mwandishi kukubali tu kumpa Bi Suluhu jina, inaonyesha kwamba huyu lazima atoe suluhu.
Naam. Naam. Bisuluhu jina, naam.
Kwa maana anasema iwapo kifo changu kitaleta suluhu.
Naam. Kifo changu kitakuwa cha Suluhu, basi sitalalamika.
Kumbuka pia huyu Bi Suluhu yeye ni suluhu kwa maisha ya watoto wake.
Naam. Ya watoto wake, naam. Wale wawili ambao sasa hivi tunavyozungumza anawakuza na mmewe amewatelekeza wale watoto. Na ni mbunge japo ametelekeza wale watoto. KIFO CHA SULUHU pia vile vile. Mamake, anwani KIFO CHA SULUHU, mamake Abigail anauawa. KIFO CHA SULUHU pia inamaanisha ni kifo ambacho kilisababishwa. Nilikuwa nimesahau kuambia watazamaji hilo. KIFO CHA SULUHU. Unaona Iran, ukifa na ni mimi nilihusika, tutasema kifo cha Iran ni kifo cha Suluhu. Iwapo mimi naitwa Suluhu. Ama tuseme kama ni Witkins.
Inaenda moja kwa moja.
Kama mimi ni Witkins, alafu na wewe ndio umekufa na nilisababisha.
Kifo changu ni kifo cha Witkins,
Kwa hivyo inamaanisha ni mimi nilisababisha. Kwa hivyo mamake Abigail anauawa na Suluhu. Kwa hivyo ni kifo cha mamake Abigail ni kifo cha Suluhu.
cha Suluhu.
Kwa hivyo ni Suluhu alimuua.
Na vile vile hata tukienda moja kwa moja inaonyesha kwamba
Naam.
Bwana Suluhu amepata suluhu ya matatizo yake ya ardhi.
Naam. Naam, naam.
Kwa maana kwa kumuua
Kwa kumuua mamake Abigail ushahidi sasa haupo.
kifo kimepoteza ushahidi.
Haupo. Tuko kwa hoja kama ya tatu ama sijui ya nne. Lakini mzee anasema kwamba yeye amesoma kitabu haoni hoja.
Lakini haoni
Haoni hoja. Haoni hoja. Kwa hivyo vifo vipo tu. Haya, maradhi ya mamake Abigail ama kuna maradhi ya Bisuluhu yanatokana na nani? Na manyanyaso na mahangaiko anayopata kupitia kwa mmewe ambaye ni Bwana Suluhu.
no. Ambaye ni kifo sasa.
Ni kifo kwa sababu anasema kwamba ana ugonjwa mbaya, msongo wa mawazo, na anaweza daktari amemwambia kwamba anaweza akafanya nini?
Tayari umeshanisukumia kifo. Hata kutokana na ile neno alilotumia kwamba tayari ushaniua.
Hata Mamake Abigail, Bisuluhu pia anasema, anamwambia Bwana Suluhu kwamba amemuua na iwapo kifo chake kitakuwa cha Suluhu basi atalalamika. Hiyo ni hoja nyingine.
Na hoja nyingine pia nikitaka kuweka kwa pale mwanafunzi apate ni kwamba ikumbuke pia wananchi pia wamesha tayari wamesukumiwa kifo, kwa maana waliokuwa ndoto yao ishauliwa.
Naam. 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 Ndoto yao ya kupata maendeleo haipatikani.
Kimaendeleo ya kupata maisha mazuri kiuchumi, kifo tayari ishato.
Naam. KIFO CHA SULUHU. Nafsi na maisha ya Suluhu vile vile yanakufa. Suluhu si mtu mzima. Si mzima katika muktadha huu. Kwamba iwapo angekuwa mtu mzima angekuwa ametulia kwenye ndoa yake. Sababu tunapozungumza ni mtu ambaye anazunguka na wanawake wa shule, watoto wa shule wale anazunguka nao. Kwa hivyo
Ambao pia wanapigwa na kifo ya ndoto zao za kuendelea na elimu kulingana na maskini.
naam. Naam. Kwa hivyo inamaanisha sasa tunapozungumza Bwana Suluhu pia ameaga. Kifo chake ni kwamba ni mtu ambaye hawajibiki, hayupo kwenye ndoa. KIFO CHA SULUHU inaonyesha kwamba Suluhu ambaye alikuwa mtu ambaye anaonekana, sasa tunapozungumza ni mtu ambaye hana jina. Kifo chake kipo. Ni mtu ambaye yupo tu, maisha yake yamebadilika, ni mtu ambaye anakandamiza watu, ni kifo cha Suluhu. Kwa hivyo unasema kwamba siku hizi alikufa yule hayuko. KIFO CHA SULUHU.
Alikufa ule hayupo.
Suluhu hayuko. Ule Suluhu tulikuwa tunajua yule mbunge.
Alikufa ule kitabu.
Ule siku hizi ni kuzunguka tuna wanawake. Hakuna. Alikufa yule. Kifo cha Suluhu.
Na mwanafunzi, hapa ndipo unafaa uelewe kwamba na mara sio moja, mimi nikiwa na mwalimu huwa anapenda kusema usipokisoma kitabu
Kitabu.
hata tukupe mwongozo utafeli bado.
Hakuna. Hakuna.
Na mwalimu amekuwa ananiambia kwamba hata akupe majibu kwamba wewe hakuna vile unaweza ukajifikiria swali litatoka namna gani.
Huwezi kabisa, huwezi kabisa. Na mimi wanaweka wanafunzi wangu huru kwamba wanafunzi wangu mimi nikifika tunapiga hadithi. Tumeshasoma nawapatia akili yangu, hao wenyewe wanaanza kuchangia pia. Na unapata kwamba kuna wengine pale, hata na sina aibu kusema hapo kwenye runinga. Kuna wengine pale hata wanafikiria zaidi yangu. Unaingia darasani unapata wanafunzi wanafikiria, unasema hata hilo sikufikiria.
Na ndio maana walimu wanafunzi ni wepesi sana.
Sana. Bora tu aelekezwe tu vizuri na aonyeshwe kwamba njia ndio hii.
Anapita juu kabisa.
Naam, atafanya kile ambacho kinastahili. Bora tu apate maelekezo mazuri, asipotoke.
Atakuwa sawa.
Kwa wazo hili mwalimu, najua mambo ni mengi tayari, tulikuwa tunasema tunapozungumza tumetoa karibu hoja tushafika hata 7.
Naam. Ziko zaidi ya 7.
Kwa maana yote tukirejelea wananchi, tukirejelea Bi Suluhu, tukirejelea Bwana Suluhu, kina Abigail, hata tumeona alikuwa ametupatia kwanza moja fiche ya Natasha tu, kwamba hata ile mawazo ya Natasha inafika baadaye inakuwa tena ni kitu hakitimiliki.
Suluhu mwenyewe, akina Abigail, Natasha. Naam. Naam. Hata unaweza ukafikiria useme eneo bunge analowakilisha Bwana Suluhu pia linakufa, halina maendeleo. Kwa hivyo kifo cha Suluhu.
Kwa maana nami nilikuwa nawaza na ndani sana, nasema hata wazazi wa mke wa Bi Suluhu wanagundua kwamba matumaini waliokuwa nayo kuwa hayapo, kwamba mke wao mtoto wao ameolewa na mbunge haipo.
Naam. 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 Ya, hayapo. Hayapo, hii kifo. Ameelewa na mbunge saa hamna. Kifo cha Suluhu.
Nikasema hata umewashangaza wazazi wangu sana. Tuache hayo.
Naam.
Nina swali ambalo wacha tuangalie swali hili, madhumuni sasa ya barua kwa kujenga hii ploti sasa nzima.
Plot kitabu. Lengo la barua. Swali kama hilo ya kienyeji.
Ulisema ile ndio mayai mawili ya kienyeji inapatikana sana.
Swali kama hilo. Mimi hapo ndo nataka nione wanafunzi wangu werevu ni akina nani na wale ambao wafikiria akina nani. Ukipata mwanafunzi anapata yote maswali kama hayo, hata ung'ang'ano anasema huyo nimeshambariki. Huyo ni alama ya A. Angoje tu mtihani wa kitaifa. Kwa sababu barua, vitu vingi sana tunajua kupitia barua. Lakini sasa jinsi ambavyo unaandika majibu ya yale maswali pia ni muhimu. Unaweza ukaulizwa tathmini nafasi ya barua katika kukuza, hata unaweza ambiwa katika kukuza hadithi. Tathmini nafasi ya barua katika kukuza hadithi Kifo cha Suluhu, alama 10. Ama uambiwe eleza mchango wa barua yake Bi Suluhu kwake Bwana Suluhu katika kueneza ploti. Ama unaweza ukaambiwa eleza umuhimu wa barua inayopatikana katika hadithi ya Kifo cha Suluhu.
Na alikuwa ametueleza kwamba ukiambiwa kwamba kuhusu mhusika fulani anavyojenga ploti, uhakikishe kwamba huyu jamaa mienendo yake inajisukuma aje ili kuendeleza hadithi na kujenga.
Naam. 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 Ili kuendeleza hadithi, naam, na tunajua nini? Sasa ni kama tu kuulizwa ni nini tunajua kupitia barua.
Naam.
Sasa ni majibu rahisi tu kwamba barua ile tulikuwa tunaisoma, kwa sababu sisi pia tulisoma na wewe. Barua imeandikwa, si Abigail amesoma peke yake. Mimi na wewe na Abigail tulisoma ile barua. Tulipoisoma hiyo barua tulipata nini?
Pata nini?
Sasa majibu yako yanaanza na neno kupitia. Kupitia barua hii. Kwa mfano, chanzo cha wana eneo bunge la Bwana Suluhu kukosa maendeleo unajitokeza.
Inajitokeza.
Bado hujajibu. Hapo hujajibu, hakuna alama.
Ulisema lazima kwanza dokoa ikaitwa,
Ueleze kwa sababu gani? Naam. Rudi useme kwamba Bi Suluhu anamwambia Bwana Suluhu kwa barua kwamba hatatoa siri kuhusu pesa anazotumia Bwana Suluhu kujinufaisha na kulipa deni.
lakini kumbuka umesema anza na neno kupitia barua.
Kupitia barua hii, chanzo cha maendeleo kutokuwepo katika eneo bunge la Bwana Suluhu.
Tunapata chanzo cha maendeleo kutokuwepo
Kumbuka tu kwamba jina la eneo bunge lake ni eneo bunge tu la Bwana Suluhu, Bwana Suluhu. Utakuwa umemaliza. Kupitia barua hii chanzo cha kifo cha mamake Abigail inajitokeza.
kinajitokeza
Bi Suluhu anamwambia Bwana Suluhu katika barua kwamba hatatoa siri kuhusu kifo cha mamake Abigail ambacho kilitokana na ushahidi kufichwa kuhusu nini? Kunyakuliwa kwa ardhi.
kupitia kwa barua.
Naam, kupitia kwa hiyo barua.
Tunafahamu kwamba huyu jamaa, tunafahamu kwamba Bwana Suluhu anaendeleza uzinzi.
Naam. Naam. Naam, kupitia barua hii tunapata kwamba Bwana Suluhu ni mzinifu na anaeleza nini?
Naam.
Uasherati.
Uasherati.
Japo ameoa, ana wanawake wengine nje ya ndoa, haswa watoto wa chuo kikuu kama Abigail. Taja wahusika, utakuwa umepata. Kupitia barua hii vile vile, kupitia barua hii pia vile vile unaweza angalia kutowajibika. Kupitia barua hii kutowajibika kwake mbunge Bwana Suluhu unajitokeza.
Nyumbani.
Alafu katika kuidhibati, tafuta moja yenye utakuwa nayo sawa, kwa sababu idhibati ni nyingi. Moja ni kwamba ametelekeza watoto wake wawili.
Anaweza kwa watoto wake.
Pili, hafanyi maendeleo katika eneo bunge lake. Pia huko ni kutowajibika, kwa sababu anawajibikia familia, kwa sababu ni kiongozi pia anawajibikia eneo bunge alilochaguliwa kuliwakilisha.
Lakini hapa inaonyesha kwamba hawajibiki
Hawajibiki kabisa, kwa sababu wanasema hawana maendeleo. Pesa zote anapeleka kwa anasa na kulipa madeni. Pesa za kustawisha eneo bunge.
za kuendesha bunge lake.
Kama ingekuwa ni Kenya hapa ni CDF yote.
Anatumia kulipia mkopo wake wa kampeni.
Naam. Kampeni na kuitisha tu vidosho. Niletee fulani.
Sitaki huyu leo, niletee mtu fulani, na ni pesa, kwa sababu wale nao ni wakikuja pesa. Kwa hivyo pesa zake zote, na ndiye akuwe na anasa, inamaanisha kuna anasa nyingi. Pengine anapiga sherehe, mbuzi, anaenda kwenye vilabu, waona. Sasa hii anasa ndio kuna wanawake, lakini anasa pia ni pana, hatujaambiwa, lakini wewe unajua anasa, watu wanafanya vipi anasa haswa
Tafadhali unasema, hebu rejelea pale, unasema ni nani anajua?
wabunge wanafanya vipi anasa wabunge.
Nani anajua? Rekebisha maneno yako bwana, achague vizuri.
Sira ni wewe, si ndio unajua?
Hata ati mimi najua, najua wapi? Wewe acha hayo.
Najua mkeo anatazama kipindi, lakini siku zote nataka kuongea hapa.
Kupitia barua, tafadhali, kupitia barua usiongee.
Siku zote Hiran, tukiwa kwenye studio hapa, nataka uanze kuona hata mkeo nyumbani kama mtazamaji, ndio utafanya kazi vizuri.
Kupitia barua
Unataka tuonekane sisi ni wabaya, asifu sisi hatuna watu wanatuona sisi pia. Waanza kuweka akili kwamba kila mtu ambaye atatuona kwenye runinga huko nje ni mtazamaji, na tunafanya kazi, tutafanya kazi vizuri. Lakini usianze kusema unajua niko na sijui hiyo kazi itakuwa mbaya.
kupitia barua kuna wengi wenzetu ambao hawajibiki kwa ndoa.
Ndoa ndio tuna
Na tunaona Bi Suluhu anasema kwamba mume wake arejei nyumbani.
kutowajibika katika ndoa.
Hawajibiki kurejea nyumbani.
Barua hii pia vile vile ina umuhimu kwa sababu barua hii inamjenga muhusika Abigail kama katili.
Hata ingawaje
Si barua kunradhi, si Abigail. Sababu Abigail hayuko kwenye barua.
hayuko kwenye lakini si kwamba anaonekana kwamba anatetea tu pale, sema haonekani katili, anaonekana kwamba ananyanyaswa. Kwa maana si unaona mama anasema
Sasa mtu ambaye ni katili ni Bwana Suluhu. Kwa hivyo barua hii inamjenga Bwana Suluhu kama katili.
bwana huyu kama katili
Anamuua mamake Abigail.
anamuua mama na vile vile anamnyanyasa bado
Kupitia barua hii tunaelewa kwamba Bwana Suluhu ni nani? Ni katili.
ni katili,
Kwa sababu anafanya nini? Anaangamiza mtu. Kupitia barua hii vile vile tunapata kwamba Bwana Suluhu ni fisadi.
ni fisadi, yanajitokeza.
Unaona majibu ni mengi. Na ufisadi upo kwa sababu iwapo anatumia pesa za kustawisha eneo bunge, kulipa madeni yake na kujistarehesha, na wana eneo bunge wapate nini? Huo ni ufisadi. Kupitia barua hii vile vile chanzo cha uongozi mbaya katika eneo bunge la Bwana Suluhu unajitokeza. Mbona kuna uongozi mbaya? Ni kwa sababu hajawajibikia nini? Kazi yake kama mbunge, yeye ni kupiga anasa. Siku zote ametelekeza kazi, ametelekeza familia, anaendeleza tu nini? Unyanyasaji na kukuya nini? Kushiriki mapenzi na wanawake wengine nje ya ndoa, uzinifu, usaliti. Kupitia barua hii vile vile usaliti katika ndoa unajitokeza. Usaliti katika uongozi unajitokeza. Kumbuka kuna usaliti pale mara ngapi? Mara tatu. Watu wasaliti pale.
Wanasalitiana.
Bwana Suluhu anasaliti Abigail.
Anasaliti Abigail.
Japo anakuwa na mahusiano na yeye, anamuua mamake. Huo ni usaliti. Natasha anamsaliti
Ama tuseme ni kumsaliti, tuseme tu Abigail tayari anasaliti uhusiano wao na bwana Suluhu kwa kutaka kumwangamiza.
anasaliti na bwana kwa kutaka kujaribu kumuua. Naam.
Na kwanza tukumbuke kwamba alitaka kumpora.
Naam, akataka kumpora akapata shilingi 200.
Niambie, ikakuwa kuleta taabu.
Alafu haya, Bwana Suluhu vile vile anasaliti wana eneo bunge lake kwa kutowapatia nini?
Na
Uongozi bora.
anasaliti hadi mke wake kwa kutompa tama wawili.
Na anasaliti mkewe, anasaliti watoto wake wawili kwa kuwatelekeza. Hadithi ni ndogo lakini maswala ni mengi.
Lakini nilikuwa naona hata tukisema wacha tuachie hapo, kwa maana hii ni hadithi ambayo tumewaishughulikia.
Naam. Naam, naam.
Na ndio maana msikilizaji, mtazamaji, kuna mambo naomba tutakuwa tunapeleka. Nilileta ile swali la barua kwa maana lingeweza kuwachanganya watu wengi sana. Na mara mingi mwalimu amekuwa anatueleza kwamba masuala ya ploti usipoelewa kwanza mayai yako ya kienyeji yako.
Mtiririko ndio plot mawili ya kienyeji. Unaongeza kwa yako.
Naam, anifasi sasa ni wewe unaweza kwa uwezo wako kuchambua, ujichambulie. Maudhui pia yapo.
Naam.
Tuna maudhui ya elimu, elimu imejitokeza.
Elimu imejitokeza. Changamoto haswa changamoto wanaopitia watoto wa chuo kikuu. Utaulizwa elimu, utangoja, na atakuuliza ati tueleze maudhui ya elimu, utangoja, nakwambia utangoja.
Changamoto. Utapata taabu sana.
Kabla wewe uulize elimu, anaweza hata kuuliza kwambie eleza changamoto zinazokumba watoto wa shule. Kwa hata waseme chuo kikuu wa shule, ndiposa washike mpaka watoto wa nani?
Watoto wa watu.
Kwa kurejelea nani hadithi. Kwa hivyo pale utazungumzia kuna umaskini, kuna kutelekezwa na familia, because ukiangalia vizuri, angalia mtu kama Abigail, utapata Abigail anategemewa mpaka na babake na watoto wao. Aya, pia vile vile unaona sasa pale wahusika ni wengi, hata wanuna wake Abigail wanakuwa sawa wahusika pia.
Naam.
Kwa sababu anasema almradi wanuna wangu wananitegemea kwa karo pia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba karo ya wadogo wake Abigail inatokana na huyu Abigail.
Natokana
Abigail amekaa shule. Majibu ni kama kukaa shuleni kwa muda mrefu, na unaeleza Abigail na Natasha wamekaa chuo kikuu muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Sasa majibu ndio yanatakikana, na watoto wapeani majibu. Wameweza changamoto, tupatie changamoto alafu tupe idhibati.
Kuhusu
Usiandike hadithi umezunguka tuoni changamoto. Tunaona pale kukawia shuleni, kuna mambo ya kutelekezwa na wazazi, kuna umaskini, kuna vile vile mizozano ya kifamilia ama kusambaratika kwa ndoa. Kwa sababu kama watoto wa sasa nani? Bwana Suluhu, ndoa ya Suluhu na Bwana Suluhu na Bi Suluhu ina matatizo. Wale watoto pia wanaathirika. Sasa ni kufikiria.
lazima uwazie.
Naam.
Waza na uweze kupanua mawazo yako sana. Soma kitabu. Mwanafunzi, soma kitabu. Miongozo waachie walimu.
Miongozo wa walimu.
Waachie walimu, kwa maana wewe hakuna mwalimu kuna uwezekano akakupa swali ambalo ni la moja kwa moja, lakini mtahini yule ambaye anataka kukufinyilia na kuhakikisha kwamba mayai yake ya kienyeji hayaendi asali nayo, anakupa swali
Naam. Unajua nakumbuka kuna kitu kilifanyika kwa swala la matini hapo na miongozo. Likizo ndefu hiyo walikuwa nyumbani. Kuna mtoto amerudi shule. Mwanafunzi akawa ananiambia, na mwalimu nilishangaa. Nimekosana na mtu nyumbani huko hata tuelewani. Kwa nini? Hata nilifika nyumbani hivi na akaniambia, wewe unafunzwa na mwalimu Witkins wa fasihi. Nataka kitabu chako. Hii holiday nzima hii likizo nataka kupitia kitabu chako.
nipe
Akampa kitabu. Akamwambia hapana, nataka kitabu, matini yako wapi ya mwalimu yenye anawapea darasani? Akasema kitabu changu cha fasihi ndio hicho. Hakuna matini pale. Ile mnaita notes hazipo. Sasa akawa anasema yani mnakuwa wachoyo, mnaficha mpaka matini hamtaki kupeana.
mpaka matini
Mwanafunzi anamwambia hamna matini, kitabu changu cha fasihi ndio hichi. Hivi ndio vitu tunafanya.
na nimekupa.
Anamwambia hapana, nataka matini. Unajua mimi sipeani matini. Huwa sipeani matini.
Wanafunzi wajisomee, kile cha kusoma tukiendelea.
Tunasoma, tunachambua kitabu. Masuala muhimu ya ukipata unaandika. Nikija na kupatia swali tunachambua wote. Unanipatia wazo lako, kila mtu anakuwa na mawazo yake. Utapata hata majibu ameandika. Huyu ameandika jibu tofauti, huyu mwingine ameandika jibu tofauti. Si kwamba sisi wote tumeweka majibu sawa darasani.
Kipindi hiki unakipata muda tu baada ya kipindi hiki.
Naam.
Tufuatilie kwenye YouTube channel, utatupata Mwalimu Brian Witkins, Hiran Mugaisi, tupo pale kwenye YouTube unafuatilizia, halafu utakuwa unapata rahisi. Tumeenda muda sana mwalimu, tumeingia katika kipindi kingine.
Naam. Naam.
Maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho ni tuwe makini sana na Bembea ya Maisha mwaka huu. Tuwe makini sana na Bembea ya Maisha mwaka huu. Wanafunzi wa kidato cha walimu wa kidato cha 4 na warai, rudi. Kama umeanza kitabu, najua mlianza na Bembea wengi wenu. Nendeni mkachukue hicho kitabu muanze tena kukisoma. Na wanafunzi pitieni, wanafunzi hakikisha wanafunzi wanaelewa kitabu cha Bembea ya Maisha, haswa masuala ya jamii na ndoa. Alafu tukikutana hapa Disemba wiki kesho, mwaka kesho ama Januari mwaka kesho, tutakumbushana haya maneno ambayo tumeongea. Huu ni mwezi wa ngapi?
Wa pili.
Mwezi wa pili. Naam.
Naam, asante sana mwalimu. Tunashukuru sana kutenga muda wako kuja kutufaa, na tunaomba pia uje tena na tena ili wanafunzi waweze kunufaikia utajiri wako. Kumbuka anasema tukutane mwaka kesho ili tuweze kupeana tutazungumzia maneno haya mwezi wa pili. Na katika maneno haya mwezi wa pili mwalimu alikuwa ananiibia siri, ananiambia kwamba amegundua miaka miwili zilizopita, ama miaka yaliyopita, miaka iliyopita tatu, anasema kwamba kumekuwa na swali ya kijamii sana na inahusiana na masuala ya pombe, athari ya pombe, athari ya pombe, athari ya pombe.
Naam. Miaka iliyopita tatu. Naam.
Je, katika hadithi yetu ya leo kuna masuala ya athari ya pombe?
Iwapo kama kunayo ama hakuna, ni wewe ujisomee na ujiangazie. Tutakutana mwaka kesho mwezi kama huu baada ya mtihani kukumbushana haya maneno.
Kukumbushana haya maneno.
Mimi naitwa Hiran Mugesi, asanteni sana kwa kutazama kipindi Dawati la Lugha. Zidi kutazama vipindi vingine vilivyoratibiwa. Kwaheri kwa sasa.
Leo.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na